Baada ya NAY True Boy kuitwa na BASATA na kusema ya kwamba ameshindwa kufika kwa sababu yuko safarini na amemtuma mwanasheria wake ili wakapange siku ya kukutana. Sasa BASATA hawakutaka kuchelewesha mambo, wameachia barua ambayo inaonyesha kwamba wimbo wa NAY wa Mitego AMKENI umefungiwa na BASATA pamoja na TCRA, ya kwamba wimbo huo hautakiwi kuchezwa kwenye media yoyote au kwenye vyombo vya habari vyovyote. Wimbo wa AMKENI wa kwake NAY wa Mitego. Barua hiyo hapo naiona wameiachia ya BASATA kupitia TCRA kwamba wimbo huo hautakiwi kuchezwa kwenye media yoyote. So sio wimbo wa kwanza wa NAY kushushwa au kuachwa kutokupigwa, lakini pia sio ngoma ya kwanza ya NAY kuchana serikali na kupelekea yeye kupata matatizo 1 2 3. Sasa kupitia Insta story yake NAY wa Mitego ametuchana ya kwamba sio tu Roma ambaye amemkana kwenye Instagram page pale, lakini pia hadi watu wake wa karibu na management yake pia imekimbia. Na nukuu, Roma anasema nimebaki mwenyewe. I mean, NAY wa Mitego anasema nimebaki mwenyewe, watu wangu wa karibu wote wamenikimbia, timu yangu yote inayofanya nayo wametimka, my manager naye amekwenda. So akaweka na emoji za kulia na kushika kichwa. So design kama True Boy, kila mmoja ambaye yuko upande wake sasa hivi hayupo tena baada ya ile sakata kuwa ni gumu, design kama watu wameamua kusepa. Yeah, Roma amemkataa hadharani ya kwamba hakuhusika kwenye kuandika verse ya pili, lakini pia watu wake wa karibu wote wamesepa na wakagongelea msumari serikali kupitia BASATA na TCRA wamefungia wimbo wake wa AMKENI. Barua inasema wimbo huo unaifanya au unaofanya wananchi kutokuwa na imani na serikali, lakini pia kutokuamini miradi ambayo inatengenezwa na serikali, kwa sababu wimbo ule ndani yake design kama mwenetu ni wa Mitego amechana serikali kuhusu mambo ya bandari na vitu kama hivyo. I go by the name El Nino the Garden Poison Voice. Make sure umesubscribe kwenye YouTube channel yetu ili upate golden info.